Endapo mtu atasafiri kutoka nchi yake either Kenya, Uganda, Tanzania na kuelekea nchi ya Uingereza au Uarabuni kwa minajili ya kufanya kazi ama kutembea, endapo atachukua muda mrefu sana ili mradi arudi zake kwao, kama atachukua kipindi cha miaka 2, 3, 4 ndio aweze kurudi kwao, huwa kuna yale manjamjam ama mahamham ambayo familia yake inatamani sana sana ile siku ya kwanza ambayo atapatana nayo waweze kukumbatiana na kula raha kwa pamoja. Sasa ni kisa ambacho kimeweza kutokea airport ya Entebbe pale ndani ya nchi ya 256 ambayo ni Uganda, ambapo kuna huyu mwanadada ambaye alikuwa ametoka kusafiri nchi ya Uarabuni kwenda kufanya kazi, ambapo alikuwa amepiga takriban miaka 5 kabla hajarudi zake nyumbani, na kwa sababu alikuwa amepitia hali na changamoto ambayo yeye mwenyewe alikuwa yashukuru tu Mwenyezi Mungu kumrudisha nyumbani salama salmini, na vile vile pia familia yake ilikuwa imepitia changamoto nyingi sana ambazo yeye alimuomba Mwenyezi Mungu na kuweza kuzihimili na kuzitimiza kulingana na uwezo wake ule ambao yeye mwenyewe yuko nao. Na ile siku ambao alikuwa anashuka airport, wazazi wake walikuwa wamemsubiria pale na pamoja na familia yake kwa ujumla, watoto, wazazi nne, lakini huyu alishindwa kuvumilia baada ya kwamba instead alie ama instead acheke ama afurahie kwa sababu ameonana na wazazi wake, kwake yeye ilikuwa ni kilio na kuanguka na kuzirai ndani ya airport. Kwa sababu gani? Ile furaha ilikuwa nyingi ambayo hakuwa itarajia kabisa. Na hii ndio video yake ambayo tumekutana nayo tukasema lazima tuisambaze sote kwa pamoja ili itupe kama funzo ama itupe kama mwelekeo mzuri.
Bambi limususseeko.
So ladies and gentlemen, it's great to see this, yani ina raha mwanzo. Kama wewe una roho nzuri ama kama wewe wasikia raha ukiona mwenzako amefanyiwa vitu vizuri, automatically ukiangalia hii kitu machozi yatakulengalenga ama utasikia raha kwa njia moja ama nyingine ile vile, kwa sababu unajua tumezoea kila wakati. This is a new format I guess because we are used like whenever mtu yoyote ambaye atasafiri ama mtu yoyote yule ambaye atakuwa yarudi zake nyumbani kutoka nchi ambayo yuko, akifika pale huwa ni shangwe na vigelegele, yani anafurahia, anapokelewa, they are joined together, they have stories at the airport, wanafanya vitu vingi sana anapo watakuwa wako pale pale ndani ya airport. Lakini masuala mazima ya kwamba mtu anashuka kwenye airport na anazirai ni jambo ambalo hatukuwa ilitarajia na hatukuwa idhania kama linaweza tokea, lakini leo tumeliona kwa macho yetu mawili, sorry, baada ya kwamba mwanadada amezirai ndani ya airport baada ya kuonana na familia yake. There are some different things ambazo zinaweza kufanya pia wewe sasa hii leo ukazirai ndani ya airport, na nitakupa tu mfano ambao sio sahihi, lakini na sio mfano mzuri kutumia, lakini acha tutumie kwa leo. You can just imagine ya kwamba utapatana na baadhi ya wakora, either wa hack simu ya dadako ama simu ya kakako ama simu ya wazazi wako, alafu wakudanganye wewe kama mwanamke ama kama mwanaume, wakwambia kwamba wajue tu nasafiri kesho na kuja zako Kenya, na wakwambia kwamba baba yako mzazi amefariki, wakati ni uongo, baba yako mzazi yuko hai na hajafariki wala si mgonjwa. Sasa imagine ya kwamba unafika zako airport ukijua wazi kabisa uko na machungu ya kwenda mzika mzazi wako, alafu ukifika pale airport unampata mzazi wako ndo amekufuata ili akumiliki ama ili akupokee kutoka airport. Niambie ni sense gani ambayo utakuwa nayo? Ina uwezekano mkubwa sana wewe kuzimia, kwa sababu ile mentality yako tayari iko ya kwamba baba yako mzazi amefanya nini, amefariki. Na some of people wanachukulia hii kama they take it as a prank, wanasema acha tumprank na hivi na hivi ili akija apate mshtuko, lakini kuna pranks zingine ambazo sidhani kama watu wanafaa wazitumie, kwa sababu such pranks ndio zinaweza zikaleta vitu kama hivi, na mtu anaweza kazimia akasimama akarudi hali yake ya kawaida, na mtu mwingine anaweza kazimia kumbe ndio inalillahi wa inna ilaihi rajiun, hivyo ashaenda. So tujaribu kuangalia ni pranks gani ambazo zinaweza zikafanya mtu tusimshtue kwa wakati wowote ule mahali popote pale ambapo yupo, because I do understand mtu akishatoka ndani ya ndege na akishatoka nje pale, basi huwa yatazamia vitu kibao sana kutoka kwa family, endapo ashajua wazi kabisa familia yake imemfuata pale airport. So akiona vitu tofauti ama afike nyumbani apate kuna utofauti fulani ambapo labda alikuwa akituma pesa mara kwa mara ili ajengewe, ama akituma pesa mara kwa mara ili mtoto wake anunuliwe nguo avae smart, ama akituma pesa mara kwa mara kwa minajili ya project fulani ambayo kuifanya, lakini akifika nyumbani hivi Anapatwa na mshangao. Kwa sababu gani? Hakuna hata kitu kimoja ambacho yeye alikuwa akidhani kambe kama kinafanywa nyumbani, baada ya kwamba alikuwa akituma mapesa pesa na pesa ma thousand of money ili atengenezewe, afike pale apate hakuna lolote ambalo limefanywa. Hapo ndio pale unapata mtu anazirai akishafika nyumbani immediately. So let's be very careful from our parents. Na advice tu wale wazazi ambao watoto wao wa kike pamoja na wa kiume wamesafiri kwenda nchi za Uarabuni, wasikuwe na tamaa kubwa sana kwao. That is first. Second, pia let them not pressure them, wasiwapressure na mapesa saa yote, masimu masimu, pesa pesa, masimu na pesa. We are not supposed to pressure these parents. That is second. Third, pia we are not, we are ama we must have communication with these people ambao wanasafiri ama wako kule nje. Ukijua wazi kabisa mtoto wako yuko nje, ndugu yako, dada yako, kaka yako yuko nje ya nchi, make sure that twice 3 days, within 3 days usikose kumsalimia, umjulie hali yake inaendelea vipi. Na vile vile pia usikuwe na namba yake peke yake, kuwa na namba either ya bosi wake ama ya jirani yake ama ya roommate yake ama namba ambayo ni ya mtu ambaye wanapatana mara kwa mara, so that ukimkosa namba yake unaweza ukajulia hali kupitia namba ya mtu mwingine. Tumeona watu wengi sana wameweza kufariki ndani ya Saudi Arabia, familia zao hazijaweza ku reclaim body, yani ile mili ambayo imefariki, na mwisho wa siku nchi ya Saudi Arabia ama Saudi Arabia government inaamua kuchukua ile mwili na kuuzika ndani ya Saudi Arabia, na hakuna mtu yote ambaye ataulizia mpaka akija akiulizia, it's already too late, mtu ashazikwa and it's already done. So ladies and gentlemen, let's take note on this and make sure that we are working on it. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Mbirim